By the way, watu wangu acheni niwaambie. Ndio maana mimi nimeamua ku turn into anyway. Unaona hizi vitu zenye akina Cheryl Gabriela wanafanya, akina celebs wanafanya, akina watu wengine wanafanya. I've come to realize sio kupenda kwao. Unaona mtu kama mimi, yaani nimekaa hizo miaka zote Saudi Arabia, nafika Kenya, mtu ananidanganya niko Saudi Arabia, yeye ako Qatar, ananidanganya nakuja Kenya. Yeye anakuja Kenya pia. So tunapata watoto. Tunapata mimba. After that unaambia mtu uko na mimba ya mapacha. Anakwambia you know what, in my sijui village sijui whatever. Yi, ati we don't do that sijui whatever. For me to be with you ati lazima uwe mtoto mmoja. Na imagine ulishaharibu hiyo time yote Saudi, ukafika Kenya, mkafanya hivyo, Mungu akakubariki. Eh? Akakubariki na mimba ya mapacha. Jamaa akarudi tena Qatar, akakuacha peke yake after kusikia vile kunaendanga. Na nimekuwa nikiona kwa comments, ukienda kusoma comments za hizo group, a lot of Luhya wamezaa mapacha na mapacha wao hawajawahi uliwa. They are still surviving na wameolewa tu kwa hizo boma. Mpaka unashindwa kwani hawa watu wanakula mtu ama inakuaje? Ati Uluyani. Kuna watu wanasema sio Uluyani kwote, but kwa huyo jamaa, ai hapana. Eish. Mimi hata from now nisikie hata mtu akisema mi am now sitaki wanaume, mimi nitakuwa nafanya wanawake kwa wanawake, mimi siwezi mublame. I respect someone decision. Like guys, it really pains. Angalia right now. I'm still struggling. Look at that nini. Ona hizo manguo. Hizo manguo zote zenye mnaona hapo. Nauza nipate maziwa ya watoto wangu. Nipate chakula cha watoto wangu. By the way, kama unataka manguo, kuna skin tight, kuna masweta, kuna matrousers, kuna sweta smart sana zenye ziko na hata kofia. Kuna dresses, kuna rompers. Kuna rompers zile light za kulala. Na zote ni 100. Kuna nguo mpaka za 50 bob. Kwa hivyo guys, kama uko hapo na maybe unataka nguo, ni sahi za nimebaki tuseme like 3 years to 13 years. 3 years to 10 years. Hizo ndizo nguo zenye nimebaki nazo and they are so many. They are so many. Masweta kama hizi manini nana. Yaani ni nguo smart sana guys. Ndio maana unaona mimi najituma hivyo at least mapacha wangu wasije wakalala na njaa. Mimi sitaki wanaume kwanza. Kabisa sitaki wanaume. Afadhali I do ladies. Ndio maana you guys you have to respect Mashir. Sitawahi ongelelea mtu tena akisema oh, mimi nitakuwa hivi, mimi nitakuwa hii. Unaona hata akina Choku, akina aka kaka manzi wa nani? Anaitwa manzi wa huyu kijana mwenye amejenga nyumba. Sitawahi ongelelea mtu. I respect someone decision from now henceforth because it has kimeniramba bana. Kimeniramba. Ninateseka bana, msinione hivyo. Look at my hair, hata sijashukwa. Look at my hair, angalia. Sahii ningekuwa na huyo mwanaume sahii tu, ona kuharibiana time vile nilikuwa Saudi, yeye ako Qatar, hakuna kitu hata ashaifanya kwetu. Mimi nimejengea mamake. Nimejengea mamake huko Uluyani, watu wanajenganga na matope, sio kama kwetu. Ukienda kwao guys, utaona nyumba yenye tu, nilikuwa nachanga nikiwa na huyo mwanaume because I really loved that guy na nilikuwa najua tuko na future. Tulijengea mamake nyumba kubwa sana, ukienda huko utaona hiyo nyumba mpaka tukapaka rangi, nyumba ni ya tiles, kila kitu. Nyumba kubwa sana guys. Mnajua nilikaa Saudi Arabia miaka 4. Hata afadhali hivyo nilifunguka nikasema wacha ninunue shamba yangu na ninunulie mamangu shamba. Saa hii imagine, saa hii ndio na renovatea mamangu nini nyumba. Na ni hizi tu nguo zenye nauza. Sina kazi ingine.
Kazi yenye niko nayo hata hailetangi pesa mingi. So manzi wanaume, eish, wanaume ni manyoks, wanaume ni manyoks. Ah, Cheryl Gabriela, mimi I respect you. Wenye wanafanya nini wote na I respect them. And I'm joining you guys. Kwani ni siri? Vile nilisikia uchungu, mtu, unajua mimi nimeamua kufunguka. Juu watu wananionanga na watoto wawili hata wanaweza fikiria niliiba mtoto mmoja juu walionanga mmoja. My friend, let me tell you something. I used to hide one of my twin. I used to hide. Eish, naficha kuficha. At least wasinikujie, nikiona kama wanaweza nikujia, wasinikujie. Oe, sio rahisi vile mnaonanga by the way. Wewe ushakalishwa chini na wazee wa nyumba kumi, sijui walikuwa na hata Kiswahili hawajui, ni mtu ako hapo anakaa hapo anakutranslatea vile wanasema, sijui kama alikuwa ananiambia ukweli ama ni uongo. Saa hizo uko na tumbo, hujazaa bado, hata maybe hata daktari maybe walikuwa wameona vibaya, ukuje uzae kama mtoto kamoja, wataambia watu nini? Hata Bible inasema do not kill. Why should you kill an innocent kid? Mtoto amekukosea nini ati unachukua pacha moja ati ni tabu, kwenu ni tabu? Hai kwama kwenu ni tabu, kwetu sio tabu. I better stay single. Maybe we were not meant to live with each other. Mimi siwezi sema marriage is a scam because we were not even married. We were in a relationship, like we were dating, online dating, but we really met. Juu jamaa mwenyewe alikuja Kenya, tukaenda mpaka kwetu, anajulikana na wazazi. Hata afadhali hivyo nilikuwa na pesa. Juu kingeniramba ningetoka hosi na nini. Mamangu sasa angeanza kuingia kwa mfuko tena anitumie. As if ni yeye alikuwa anasikia utamu na ni mimi nilikuwa na spread miguu huku kwa ukuta nikikanyaga sijui ukuta. Sijui ati inaitwa spinal, sijui coconut style. Karibu nivunjike mguu. We, halafu mtu anakuja anakudump all of a sudden. Eish. Ladies, if you are in a long distance relationship, if you are dating online, jichune hivi. Jiite ka mkutano. Mimi nilipigwa character development. Saa hii nalia. I wish I knew. Hata wacheni, staki, yani staki, nitaanza kukua emotional guys. Achaneni.